Haleluya.
Hallelujah.
Msiishi maisha ya hila, maana huyo baba mwanzilishi na mama mwanzilishi hawakukaa na hila.
Don't live a guile, because the founder father and the founder mother were not guile.
Hawapendi kitu, mwambieni fulani.
When they don't love something, I used to sing here, there's power in wonderful power.
Mimi nilikuwa nikaimba hapa, imba nguvu. Siku moja nikabarikiwa viatu vyangu vinaitwa safari boots.
One day, I was blessed with the safari boots.
Vile vya manyoya manyoya, safari boots.
Safari boots.
Vinang'ara huko Kangemi huko.
Very smart from Kangemi.
Akasema basi Mungu ameshuka.
I said, I've got the shoes. God has descended here.
Na mama mwanzilishi ameketi pale.
And the founder mother was here.
Nikapanda hapa.
I came here with my shoes.
Liko lango moja.
There's only one gate. Okay.
Navipenda mwenyewe viatu vyangu.
I love them so much.
Basi.
That is it. No.
Alhamisi
Thursday,
kaona mwenzangu ameitwa huko.
I saw my partner being called to the founder mother's place.
Akaja akasema mama mwanzilishi anasema hataki jukwaa yake, hataki viatu vile pale.
She came and said, the founder mother, her pulpit, she doesn't want those shoes. Okay.
Anasema mwambie mwenzangu jukwaa yangu haikanyagwe na viatu vya matopeni.
She says, tell your husband, my pulpit don't deserve those shoes.
Kumbe hivi ni vya matopeni.
So these are meant for the mud.
Nikaviacha tayari.
I left them straight away.
Hata sikuenda kumwambia nisamehe.
I didn't go to apologize to her.
Nilitubu tayari nisamehe, nikaviacha, sikuvivaa tena.
I repented, forgave me, and left it that day.
Nikawa na vivaa kutembelea huko.
I used to put them on outside there.
Jukwaa yangu sitaki viatu vya matopeni.
My pulpit, I don't want the shoes meant for the muddy areas.
Mwenyewe nasema ni mshindi, kumbe nimeanguka mtihani.
I behaved to be conquering, yes.
Yeye hakuwa mtu wa hila yeye.
She was not one of guiltness.
Akae tu na huyu Rimba, mbona amekosa heshima.
Just to persevere with Rimba here, she says very openly.
Anasema kweli. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana akawa na baraka zote zimetushinda.
That's why she had all kind of blessings.
Kuna nyimbo zingine hapa na hii wanakwaya siku hizi msige waimbaji wa kuimba pozi nyingi ni za kuabudu na kugeuza sauti.
There are some songs, choir members don't copy. I don't know.
Sivyo unavyosikia hapa moyoni, lakini unajigeuza.
That's not how you feel your heart, but you change the voice.
Imba kama natural sauti yako ile uliombiwa nayo.
Just sing naturally with your voice.
Hata mama aliyepale naye enjoy music.
Even the mother down there to be blessed.
Naona siku hizi mnaenda kando.
Nowadays you are changing the voices.
Unajiumbua.
You compose your own for us.
Sisi tu watu wa analog.
We are analog.
Mungu wa zamani.
The God of old.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
Our God is of old.
Ni nyimbo ya kuabudu, imba kwa sauti yako ile uliyozaliwa nayo, kwa kusikia kutoka moyoni, wewe mwenyewe umejengeka.
Beat a worship song, sing with your voice, feeling edified from your heart.
Usiigize mtu alikuwa amejaa kiroho chake na wewe hata hujafikia kiroho hicho nao unaigiza hivyo.
Don't
Imba tu.
copy one who was filled with some spirit.
Watu watajengwa.
People will be edified.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe nao utasikia unajengwa.
You'll also feel edified.
Amen.
Amen.
Mara nyingine nilikuwa nikiimba pambio hapa zangu.
At times I used to have my hymn songs here.
Anamuita mwenzangu, mwambie wimbo ule siutaki hapa.
The founder mother will call my wife. Tell your husband, I don't want this chorus here.
Mwenyewe nimesikia kujengwa.
I feel edified so much.
Anasema kuna nyimbo za kufundishia watu kuokoka huko,
She says there are songs to teach people salvation out of the church.
na kuna nyimbo za ndani ya kanisa, nyimbo za uvivio, pambio za uvivio.
And there are songs meant in church. Songs of revival. There are songs of revival.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu ya ajabu.
There's power in wonderful power. Okay.
Basi nami Mungu akanijalia kuonyeka.
God enabled me to receive the warnings.
Nikiambiwa hivyo hata sisumbui.
When I'm told that way, I don't bother them.
Mungu anisamehe tayari.
I speak it straight away.
Amen.
Amen.
Hakuishi na sisi kwa hila, baba mwanzilishi wala mama mwanzilishi.
She never lived guilty with us, the founder father and the founder mother.
Ndio wakatuachia baraka nyingi hizi.
That's why they gave us a lot of blessings here.